Cheche, kwa nini unatusumbua? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu mpaka kilingeni?
Mkuu, samahani kwa usumbufu mkuu, ila nilishamwambia mpaka mkuu msaidizi kuwa sitaki kuwa kwenye chama chenu cha uchawi.
Kwa nini hutaki kuwa mchawi? Nipe sababu, kwa nini hutaki kuwa mchawi?
Kinachonifanya nitake kutoka kwenye uchawi wenu kwa sababu naona sipati hela wala sipati mademu, nabaki tu kunuka matunguli mtaani. Kiufupi, nataka mahela.
Kwa hiyo unataka pesa?
Ndo maana yake.
Unataka mali?
Nikipata utajiri haina shida.
Je, unaahidi ukipata hivyo unavyovihitaji utatulia?
Mkuu, nitatulia mpaka mchanganyikiwe, nikiwa na uhakika kupata mahela, napata mademu na uchawi juu, na wasiwasi gani mimi nakula raha burudani. Nipe mahela uone shughuli yangu.
Sasa nisikilize, nitakupatia jeshi, nitakupatia misukule, utakwenda kuishi nayo nyumbani kwako. Utakachokitaka chochote utaituma na itakuletea. Ukiitumia vizuri utafanikiwa.
Mambo si ndo hayo unayoyapenda?
Hili ndio jeshi nitakalokukabidhi. Hakikisha unafuata masharti. Unaziona hizo hilizi nilizowafunga katika mikono? Hakikisha usizitoe hata siku moja. Hiyo ndio dawa ambayo inasaidia binadamu wa kawaida wasiweze kuwaona hao.
Naona tupo na Stani Bakola hapa. Stani Bakola, umeacha movie umeamua kuwa msukule. Stani Bakola, naona umepakwa unga wa ngano. Mbwa unga wa ngano. Pumbavu zake. Stani Bakola mangano.
Wachukue uondoke nao.
Mkuu, nimewapenda baba, nimewatest naona wanafaa kabisa, na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii mkuu. Stani Bakola, twende baba, tukafanye shughuli ya kunipa mahela. Igwe. Mkuu Kipala.
Allah! Allah! Allah!
Haya, mmeshafika kwenye geto la Sterling Makoti, inabidi mfate masharti yangu. Wanaume, imeandikwa mtakula kwa jasho. Sasa kazi yenu, zungukeni kwenye nyumba, wengine pandeni juu ya geti, wengine kaeni chini. Hakikisheni mwizi aingie ndani. Tumeelewana? Nyinyi wanaume, nendeni nje, kwendeni nje. Na nyinyi misukule ya kike, nyinyi wawili njoeni hapa tulale wote. Ingieni ndani ya shuka mjifunike. Mimi ndo nitakuwa binadamu wa kwanza kufanya mapenzi na misukule. Kwa majina naitwa Kicheche, mla misukule, pumbavu zangu.
Allah! Allah! Allah!
We Kicheche. Ha. Yaani leo ndo nimeamini kama una akili timamu. Wewe nilikwambia mimi sikule nakaa nje hivi. Alafu umetoka naye wapi?
Usiseme msukule, sema kipenzi chake na Kicheche. Alikuwa ananiogesha chooni, na kama unavyonijua, kabla ya kuogeshwa nikazagamua kidogo. Kiufupi nimeshaoa msukule. Mbwa mimi.
Kicheche, hivi mkuu akijua hivi hichi unachokifanya? Wewe umesikia wapi msukule akafanya na mtu mapenzi? Umesikia wapi? Yaani badala ya kuwatumia kutafuta mali na kufanya mambo mengine, wewe unatumia kufanya mapenzi. Hivi una akili wewe? Una akili timamu wewe?
Wewe mwenzenu mimi sijui kutongoza, mkinipa misukule na mwaga mbolea. Yaani hapa kiufupi nazagamua bule bule, hakuna kutoa hela kusuka, wala hakuna kutongozewa, wala hakuna kulalamikiwa bibi sijalizika. Yaani kama dozi kutwa mara tatu, mbwa mimi. Naitwa Kicheche mzagamua misukule. Msukule, twende tukamalize na chumbani. Napenda. Wewe mwenzenu mimi sijui kutongoza, misukule mkinipa na mwaga mbolea. Asante pa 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 ai pa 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 asante.
Allah. Allah. Allah.
Vuta vuta bange vuta. Nyinyi nimeona bila kuvuta bange hamtaweza kufanya kazi yangu. Vuta bange Salumu. Kuna kazi nzito tunaenda kuifanya leo. Na hizo elizi za kufanya msionekane, vueni. Vua elizi hiyo. Mambo ya kujifanya hamtaki kuonekana. Unatoa hivi elizi, unaonekana kama kawaida. Vua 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 vua. Tunatoa hilizi na tunaonekana kama kawaida. Misukule live. Haya, twendeni. Beba viroba hivyo vyote. Beba. Beba viroba. Kamata kila kitu beba.
Wewe mbona mnachukua vitu vyangu?
Wewe mbwa, usitupangie cha kufanya, nitawaambia kupige niwaambie.
Wewe wenyewe kina nani mbona mchukua vitu vyangu wewe?
Bebeni kila kitu, msisahau kiroba cha unga.
Afu mzee Kicheche, mbona hao watu mbona wanachukua vitu vyangu?
Beba! Mmesahau kiroba cha karanga, nipishe.
Oh, naibiwa jamani
Na mimi namalizia kiroba cha karanga.
Rudisheni vitu vyangu bwana.
Sirudishi chochote, usinipangie cha kufanya. Naitwa Kicheche Makaranga. Mbwa mimi, wavuta bange msukule. Twendeni kwenye maduka mengine.
Allah. Allah.
Mshike!
Mkuu, mimi nilikwambia Kicheche ana akili timamu. Na ndio maana nilikataa kata kata swala la yeye kuendelea kuwa katika hiki chama. Umeona hiyo misukule hiyo? Anaibaka, anaivutisha bange na ameifungua zile lizi ambazo tuliwafunga. Yaani hiyo misukule inatembea barabarani inatia aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu mkuu.
Kutokana na utovu wa nidhamu aliyofanya, kweli nimeamini hastahili kuwa katika chama chetu. Kicheche, kuanzia leo na kuvua uchawi Na kuvua nguvu. Nachukua misukule yangu. Kuanzia leo wewe sio mchawi tena, wewe sio mwanachama chetu. Misukule wote ndani.
Ha?
Misukule wote ndani. Kitu gani hiki?
Banga hizo. Nimewavutisha skanka za Konde Boy. Hapa wanajiona kama wapo Jamaika. Huyu unayemuona anaitwa Juma Nature. Huyu unayemuona anaitwa Chege Chigunda. Alafu huyu ni 20%. Kiujumla tunaitwa Ndanda FC wavuta bange, ukipenda tuite mabaga fresh. Mbwa sisi Ndanda FC, twende.
Allah, Allah, Allah.